Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya HARMONIZE bwana kuonesha yeye bwana bado yuko na Posh Queen. Na ameweza hapa kuposti hapa, hii ni video ya Posh Queen akiwa anatangaza kuhusiana na michezo ya kubahatisha. HARMONIZE tunafahamu asili na kampuni ya Buku Millionaire ambayo inafanya mambo ya michezo ya kubahatisha. Kwa amemposti Posh Queen alafu anakuja na kusema Madam Boss Posh Queen ameushinda moyo wangu na yupo hapa kukuelezea jinsi ya kushinda mamilionea, mamilioni. Anasema guys, sio kila kitu unaweza kuacha maishani mwako, vingine kufanya navyo tu. Vingine kufanya navyo tu. Kufanya navyo ndo nini? Hapo sijamuelewa. Alikuwa na maisha vingine ni kufa navyo tu. Akaja akasema mnatuvuruga kwa sababu kwamba lakini kwamba sawa lakini tunakuza jamani. Akaja akasema kwamba demu ana sura mbaya huyo. Akaja akasema kwamba wewe unatafuta kublokiwa kilazima. Kwa sababu kwamba bloko tu makalio yake hayanipi kula mimi. Kwa sababu kwamba du, hii ni ngumu kumeza. Yasa kwamba hoya tembo, hatuelewi bwana, mmeachana au la? Make mnapenda drama kama nini? Hoya akaja akasema huna akili wewe. Kwa sababu kwamba na wewe umeachana na fikoshi wako ama. Huyu akaja akasema pia kwamba acheni kutuchezea akili nyie. Kwa sababu kwamba shida zenu mnajichanganya changanya sana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hamkupigana kwenye after party ya Yanga au hayanihusu? Akaja akasema da, safi sana. Kwa sababu kwamba goma kali linakuja ni zaidi ya msalaba wake nitaubeba. Akaja akasema kwamba kuruka ruka tu kwa maharage ndo kuiva kwake. Kwa sababu kwamba kila siku nacheza lakini wapi? Kwa sababu kwamba punguza uzeni basi nani. Akasema kwamba pole, ipo siku utajishindia. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema ila HARMONIZE bwana anajua kucheza na Watanzania kama Aziz Ki na Hamisa. Akasema kwamba elimu ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu kwamba unamaanisha nini? Hebu funguka tujue msomi wetu. Kwa sababu kwamba mnatuchanganya bwana. Kwani hamjaachana au mmeachana? Huyu akaja akasema kumekucha na makucha yake. Da, sisi tutaweka wapi sura zetu jamani? Kwa sababu kwamba kuna kamchezo kanaendelea kaka, sio bure. Yakasema kwamba kwa hiyo Konde tukamfollow tena. Kaka unatupa kazi sasa. Tukifika mbinguni mashabiki zako toka tumechoka sana. Kwa sababu kwamba da, sasa hivi bwana ni balozi tu. Au bado ni shemeji tu. Mbona mnatuchanganya? Huyu akaja akasema haujui kusoma caption nini? Kwa sababu kwamba kwa hiyo na wewe huwa unaziamini kabisa kiki za wasanii. Akasema kwamba ama kwa nini mnatuchanganya? Akasema kwamba kwa huu mkalio Makonde apindui. Kwa sababu kwamba nyie wenyewe vaini viatu vya mzee Konde, mnaweza kweli kuacha steki kama ya Posh Queen? HARMONIZE kaka, wavae viatu vyako wangeweza. Yakaja akasema siku hizi pesa zimekuwa ngumu sana. Yaani hadi huku Freemason mwezi wa pili sasa hatujalipwa mshahara. Yakaja akasema pia kwamba ameushinda moyo wako. Yakaja akasema kwamba tunajua mmerudiana ila umuache sasa. Unapiga vile vile kama ulivyofanya kwa Kajala. Yakasema kwamba unaanzaje kumuacha, hana gharama, anakunywa hadi safari. Yakaja akasema mwanamke mwenye shepo kama huyo siku zote humfanya mwanaume kupenda tendo la ndoa na kumuongezea nafasi ya kurudia tena na tena. Ikiwa unaye na unashindwa kuwa na hamu naye, basi wewe upo na tatizo, unahitaji kufuatilia juisi niliyoposti kwa peji yangu leo. Anasema msimcheke HARMONIZE, ni utamu tu ndio anaolilia. Yasa kwamba hii kodi umepewa ushindwe wewe sasa. Yakaja akasema kwamba nilijua tu hili ni baloo. Yakasema kwamba du si nyie wamesema binadamu kwamba mmeachana, kumbe bado mko pamoja. Yakasema kwamba siwezi kuamini hawa, penzi lao ni kiki tu au biashara. Yakaja akasema pia kwamba du Konde bwana. Yakasema kwamba Kaka, kuna wachawi walianza kusema eti bora mmeachana, uliwasikia? Yakaja akasema hivi ni kweli wanawake wenye makalio makubwa hawanaga akili? Yakaja akasema tafuta hela kwanza, jibu litafuata. Kwa sababu kwamba na hauoni huyo akili hana. Yakaja sasa kwamba ni kweli hawana akili ndiyo, ila tafuta pesa utawaona wana akili. Kwa sababu kwamba tena sana tu hawa wenye makalio feki ni balaa, hawana akili mpaka wanatembea uchi. Original hawezi mkuta yupo uchi kwa sababu hajagharamikia mwili wake, kapewa na Allah. So usiseme wanawake wenye makalio makubwa hawana akili, unakosea. Kwanza chunguza sana, wenye shepu feki wanaongoza kwa kukaa uchi. Kwa sababu kwamba kwa kweli hata mimi nimeona hivyo kwa kumwangalia tu na vitendo vyake vya mikono hapo bado sijamsikia. Matangazo pia kwamba matangazo pia hayawezi, au ni kwa sababu ni mwanzo. Yakaja akasema makalio feki ndio wanakuaga hivyo, ila OG wanazo akili. Kwa sababu kwamba tena apewe na akili, wewe uliona wapi? Kwa sababu kwamba kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu huyu HARMONIZE, ngoja niwaambie. Akatulia. Yakaja akasema pia kwamba pesa ndio nguvu za kiume mzee. Yakaja akasema bora yako umekubali hilo swala. Kwa sababu kwamba kuna vitu havikwepeki na ukitokea umevikwepa basi kuna namna nyingine unaweza fanya. Kama swala la hera. Anasema kwamba ili swala liachwe tu kama lilivyo. Yakaja akasema upande mwingine ni kweli, kwa sababu kwamba hera ina siri kubwa sana. All in all, let's find hela to protect our happiness. Kwa sababu kwamba Rajabu umeshindwa kukaza mzee. Yakaja akasema wewe kuweza. Kwa sababu kwamba tupo na wewe mpaka ufe mzee wangu. Kwa sababu kwamba kuna muda mnaturudisha roho, kwamba mnaturusha roho na nyie da.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.